Mbele yako ni jengo la ofisi Chamwino Dodoma, ambapo jengo hili lina muonekano sawa kabisa na Ikulu ya jijini Dar es Salaam. Ni stori gani kubwa ambayo ushawahi kuisikia kuhusiana na Ikulu? Binafsi, wakati nikiwa mtoto nilisikia ya kwamba Ikulu siku zote ni lazima iwe na handaki ambalo kazi yake kubwa ni kuhakikisha viongozi wote ambao wanakuwepo eneo husika wanahifadhiwa huko pindi majanga ya aina yoyote ile yanapokuwa yanatokea. Katika video hii utaenda kutazama na kuona mambo mengi ambayo pengine ulikuwa huyafahamu kuhusiana na Ikulu. Naam, tazama namna ambavyo Ikulu inang'aa, inapendeza. Ungana nasi mpaka mwisho wa video hii, lakini usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe.
Tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemaliza kazi ile ya ukaguzi wa gwaride, na sasa Mheshimiwa Rais anakwenda kwenye eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kupanda mti wa kumbukumbu. Mti wa kumbukumbu huu ambao utasalia katika historia kwamba leo tarehe 20 ya mwezi Mei mwaka 2023 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipanda mti wa kumbukumbu ikiwa ni ishara ya ufunguzi wa ofisi ya Rais Ikulu Chamwino hapa Dodoma. Na viongozi wa kitaifa wameambatana naye Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, wote wanakwenda kushuhudia tukio hili la kihistoria. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Jaji Mkuu wa Tanzania, Katibu Mkuu Kiongozi na viongozi wengine ambao na wao wanakwenda kushuhudia tendo hili la kihistoria la upandaji mti wa kumbukumbu. Naam, kile kitendo cha upandaji mti wa kumbukumbu ya ufunguzi wa ofisi ya Rais Ikulu Chamwino Dodoma kimemalizika, na sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akitembea katika zulia jekundu na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakuja sasa katika eneo la kufanya ufunguzi, kwa maana ya kuja sasa kufungua hichi kitambaa alafu tuone nini kilichopo ndani yake. Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekaa upande mmoja, upande wa pili makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, maspika wote wapo hapa. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba nianze kuhesabu. 1, 2, 3. Makofi jamani na vigelegele.
Naam, maandishi hapa yanasomeka: jengo hili la Ikulu Chamwino limefunguliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 20 Mei mwaka 2023. Tujipongeze tena kwa makofi mengi. Kitendo kinachofuata, Mheshimiwa Rais, ni picha ya kumbukumbu ambayo itapigwa hapo hapo. Picha ya kwanza, naomba wapiga picha tutoe maelekezo hapa.
Naona kuna kwa hiyo wale viongozi wengine wote wajiandae.
Haya, kwa kuanza wataenea tuliko, haya kwa pamoja, basi wote kwa pamoja. Haya, Mheshimiwa, ukimaliza picha hiyo tutakuomba upige wewe na waheshimiwa marais wastaafu. Haya, Mheshimiwa Dr. Jakaya naye anasogea. Viongozi wa vyombo wajiandae. Na Dr. Shein. Kamati ya maandalizi ijiandae kwa heshima na taadhima baada ya picha hii ya viongozi wetu. Picha kumbukumbu nzuri kabisa tukiwa na mzee wetu Mzee Mwinyi, Mzee Shein, Mzee Kikwete. Haya, tumemaliza. Haya, asante. Tumemaliza. Kamati ya maandalizi sasa, waheshimiwa marais wastaafu wako wengi. Kamati, tupige makundi mawili kwa ajili ya wingi wetu. Mheshimiwa Rais haoni jenda hapo ikibalance. Hebu mjitokeze awaone. Tutapiga makundi mawili tukimaliza kamati wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama.